Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Sasa leo nataka tujikumbushe kuhusu abiria wa ndege ya Air Force Flight 571 walioishi siku 72 kwa kula maiti za abiria wenzao. Du, najua itakuacha mdomo wazi au utashangaa kama hujawahi kuipitia au kuisikia stori hii. Sasa utakumbuka kisa cha ajali ya ndege iliyotokea mwaka 1972 iliyoanguka Amerika ya Kusini kwenye milima ya barafu ya Andes iliyoko Argentina na Chile, kati ya abiria na waendeshaji 50 wakiwemo wachezaji wa mpira wa rugby kutoka Uruguay. Waliotoka hai ni abiria 16 tu ambao walipatikana siku ya 72 tangu kutokea kwa ajali hiyo katika umbali na ukubwa wa maelfu ya kilomita za milima ya barafu iliyoungana. Kipindi ajali inatokea, abiria waliotoka hai walikuwa 27, lakini baadaye wengine wachache walipoteza maisha kwa majeraha na baridi kali, na wengine 8 zaidi walikufa kwa kufunikwa na maporomoko ya barafu. Siku zote waliishi kwenye mabaki ya ndege hiyo wakiamini wangepatikana na kuokolewa, lakini haikuwa hivyo, kwani siku chache baadaye waliishiwa mabaki ya chakula na kuanza kukata nyama za maiti na kula, wakianza na mwili wa rubani. Wachache walikataa mwanzo, lakini baadaye hali ilizidi kuwa mbaya na kujiunga kula ili kuongeza siku zao za kuishi. Baadaye mmoja aliruhusu mwili wa ndugu yake ukatwe na kuliwa. Baada ya kuingia kwenye mwezi wa pili, wawili kati yao walijitoa mwanga kutoka kutembea mamia ya kilomita, wakapanda na kushuka milima ya barafu kwa kubahatisha, huku wakiwa wamepakia vipande vya nyama ya maiti ili wasife njaa. Walitembea safari ya kifo mkononi kwa muda wa siku 8 hadi walipoona mto na kuufuata. Kwa bahati nzuri walikuta mtu akiwa na farasi ng'ambo ya mto huo na kuwasiliana naye kwa kuandika ujumbe kwenye karatasi na kufunga kwenye jiwe kisha kumrushia. Hapo ikawa sababu ya kupona kwao na kuokoa wengine waliobaki kwenye tukio. Baada ya kusambaa habari kuna wahanga wa ajali hiyo wamepatikana hai. Wanasema sababu ilikuwa ni uzembe wa marubani kujaribu kukatisha shortcut kwenye milima hiyo na kujikuta katika milima iliyochomoza kuliko usawa wa ndege ilipokuwa inapaa na kugonga. Ni moja kati ya ajali mbaya iliyosababishwa na makosa ya kibinadamu. Stori hii ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, iwe Jamii Forums, Facebook na sehemu nyinginezo nyingi, unakuta ikiwa imeelezewa. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Endelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo kupitia Instagram, jina ni Millard Ayo, Twitter Millard Ayo, Facebook Millard Ayo. Pakua application yetu iliyoboreshwa zaidi. Ingia Google Play Store, andika Millard Ayo, ipekue. Itakuwa ikikuletea story mbalimbali zinazotokea na kukuletea notification, yani ujumbe mfupi. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram, natumia MC Mwakioma _.